Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani niweze kuzungumza nanyi kwa uchache kwa habari za neno hili. Ni nani awezaye kustahimili kusimama na wokovu mpaka mwisho? Ni nani awezaye kustahimili kusimama na wokovu mpaka mwisho? Hapa nitazungumza vigezo vitatu kama sio viwili vyenye kuweza kukufikisha mpaka mwisho, hatimaye ukastahimili kwa vipingamizi vyovyote vitakavyoweza kuja, wewe ukasimamia, alafu usiweze kuanguka. Nazungumza na baadhi ya watu ambao bado wameushikilia wokovu na wale wenye kutamani kushikilia wokovu ili hatimaye wasije wakauacha. Natamani sikiliza kwa umakini, pengine itakusaidia. Ni nani awezaye kustahimili kusimama na wokovu mpaka mwisho? Kuna watu manabii kadha wa kadha waliokwenda na Mungu mwanzoni, lakini baadaye wakajikwaa wakaanguka, alafu wakabaki tu kama kopo, wasiweze kuendelea na wokovu. Wamebaki tu kama kopo na kuonyesha kabisa na wazi na kubaki kukamua sadaka za watu na kuwa na lundo kubwa la watu na kusema pengine hawa ndio wenye Mungu, lakini Mungu kwa hawana kabisa, na wao wanajijua kabisa, sisi hatuna Mungu. Sasa tukose vya mbinguni, tukose na vya duniani. Heri tulianza na Mungu, lakini huyu Mungu tumemtelekeza. Sio Mungu amewatelekeza, wamemtelekeza wao wenyewe na kumwacha kabisa. Nataka nikwambie wengi sana, lakini nataka ni nini kilichowafanya waweze kushindwa kuendelea. Nami nitakupa njia tatu zitakazokufanya uweze kustahimili kusimama na wokovu mpaka mwisho. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliolikataa waashi, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nao ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Mtu wa Mungu, jiwe kuu waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Waashi maana yake wajenzi walikwenda kwa spidi mwanzo wao na Mungu akafurahia kabisa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakuweza kuachilia walipokuwa wakikatazwa na kuona, wakaona hivi vina faida kwao, alafu hawakutaka kabisa kuacha, kisha wakajikwaa. Walipojikwaa walikajikuta hakuna wokovu tena. Wachungaji kadha wa kadha, wengine wanatambulikana kabisa, walikwenda kwa spidi wakikemea dhambi, wakikemea dhambi, wakajikuta wameanguka, alafu kisha hawana Mungu tena. Wao walikwenda kweli kuinua viwete, wameinua, kuponya magonjwa wameponya kweli kabisa, kuwafanya watu wawe wazima wakawafanya, lakini wamejikuta wamekwenda, alafu wakajikwaa, hawana sifa tena za kuambatana na Mungu.
Na wengine wameangukia kabisa kwenye uzinzi, wameangukia vilabuni, wanasema Mungu kweli tulikuwa naye, lakini sasa tulimwacha kitambo mioyoni mwao. Na wengine wamebaki tu kwenye wamebaki tu kuwa Wapentekosti, wamebaki kuwa manabii na mitume wachungaji tu, lakini ndani mwao wanajijua tu kabisa na kujitambua Mungu hayupo. Mtu wa Mungu, wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu kabisa. Mtu yeyote anauendea, anauendea, anauendea. Sikiliza, njia ya kwanza lazima muendee kwa kutetemeka, kwa kutetemeka, kwa kutetemeka. Yaani chochote usifanye kana kwamba wewe ni mzoefu. Ni kweli imeandikwa yawafaa walio wazoefu wa neno, lakini wewe unapokwenda kwa Mungu, unapokwenda kwa Mungu, nenda kana kwamba wewe haujui chochote, haujui chochote. Nenda kwa kutetemeka, chochote unaposikia nenda kwa kutetemeka. Wao mwanzoni walikwenda kwa kutetemeka, walipofika hatua kiburi kikainuka, wakajikuta wao wamekuwa ni kama wajuaji, afu Mungu katoka mioyoni mwao, wakabaki na ufahamu, wakabaki tu na silaha kwamba sisi tuna Mungu, lakini Mungu katoka kabisa mioyoni mwao. Kwa Mungu nataka nikwambie, jiwe kuu waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wale walioanza waasi, wajenzi walioanza kuijenga kwamba pana yupo Mungu, acheni dhambi, acheni kufanya hiki, lakini baadaye kwa sababu ya kuwa na moyo mgumu na kutokuwa na moyo wa toba, moyo wa kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu, wakajikuta wamebaki tu wakavu na Mungu katoka mioyoni mwao. Kwa Mungu hakuna kitu cha thamani, hakuna kitu cha thamani kama kuendelea kutafuta wokovu kwa matetemeko mengi, kwa matetemeko mengi. Anakuambia walipokwenda wakaanguka na jiwe likawavunja vunja, likawasaga tiki tiki, kwa sababu hao walikuwa wakienda, baadaye wakajikuta kiburi kimeinuka, alafu kisha Mungu akamwacha. Ni kweli ni mtu mdogo sana mimi, sina sifa za kuongea maneno kama hayo, ila najaribu kutafuta nami nijaribu kumwendea Mungu angalau mwisho wangu uwe sawa na vile baba zetu walivyomaliza mwendo. Kuna manabii wakina Elia, wakina Yeremia wamemaliza mwendo hadi wakienda kwa Mungu, wakina Elia masaa 7 wakipiga magoti, wakilia kwa Mungu, wakilia kwa Mungu, wakilia kwa Mungu. Lakini wenzetu kwa sasa, kizazi cha sasa, wanapokwenda kwa Mungu, kwa sababu wameinuliwa na kuwa wachungaji, manabii, basi wanapokwenda kwa Mungu, vile vitu vyote wanaachana navyo. Wanasema saizi tumekuwa na rundo kubwa la watu wameacha wokovu. Kwa Mungu nazungumza nini ufanye? Cha kwanza, kuwa na moyo wa kutetemeka, moyo wa kutetemeka. Pili, jaribu kumheshimu mtu zaidi ya unavyojipenda, ama kunyenyekea sana zaidi ya unavyoona mimi ninastahili, ndivyo mheshimu hata mtu, kwa sababu nje na vitu hivyo ndivyo watu wengi wamefia. Wokovu, wokovu walifika mwisho wale watu ambao walikuwa na vitu kama hivyo. Jambo la tatu, uwe na moyo wa toba na moyo wa kujikagua, moyo wa toba na moyo wa kujikagua wakati wote. Ama jaribu kutenga siku au wiki, at least kwa miezi mitatu, kwa mwezi, angalau kwa wiki mamoja au kwa mwezi, miezi mitatu, wiki lote, tulia machoni pa Bwana, tafakari njia zako, tafakari umekwendaje, jitazame, alafu kisha angalia ni wapi umeanguka, alafu katubu, kwa moyo wa toba. Hapo ndipo utajikuta unaendelea na wokovu, lakini nje na hapo utajikuta unakwenda, unakwenda, unajua nipo salama, nipo salama, baadaye hakuna wokovu ndani. Jiwe kuu waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu la pembeni, nje na kumkaribia Mungu. Ndugu, ni kweli kuna wakati Mungu amekuinua. Ni kweli Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe alijijua kabisa yeye ana utukufu, alijijua kabisa yeye ana utukufu, lakini baada ya kuona ya kuwa imestahili ashuke na kupungua sana, akajifanya hana utukufu, hana utukufu, akajifanya hana utukufu. Lengo kuu aweze kupata watu. Ndivyo alivyojifanya kuwa hana utukufu, ndivyo alivyopandishwa juu sana, juu sana. Nasi tunatamani, tunatakiwa tuwe, yani kweli unajijua kabisa una uwezo wa kufanya hiki, lakini imekupasa upungue na kushuka, na hata kama pana uhitaji wa kufanya, jaribu kufanya kwa matetemeko mengi na unyenyekevu mkuu, ili wokovu zidi kusimama nawe. Ndugu, wokovu, Yesu alitupenda kwanza, alitupenda kwanza, alitupenda kwanza, ndivyo nasi tukapatikana. Ametuachia jukumu la kumsogelea yeye, ametuachia jukumu la kuzitafuta njia za Bwana wakati wote, ametuachia sisi tufanye nini ili tuzidi kubaki na yule aliyetupenda kwanza, tubaki naye hadi mwisho. Tusipokuwa na maswali ya kujiuliza kwamba tufanye nini, tutajikuta basi tumebaki kama makopo. Kwa Mungu, nazungumza haya kwa uchungu. Ni kweli ni kama masomo yangu yanakuwa yanaongozana hivi, kwa sababu naangalia na kupima watu hawa, mbona walianza na Mungu, lakini mwisho wao wamekwenda, alafu jiwe limewasaga tiki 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 tiki. Kristo anapoona gharama alizozitoa kwamba wewe ubaki kuwa hai, amekuokoa kwenye ajali, amekuokoa kwenye hatari ile, amekuokoa kwenye magonjwa, amekuokoa kwenye mazingira magumu. Lakini Kristo anapoangalia unaenda kinyume, moyo wa kiburi umeingia kwa sababu ya vyeo ulivyopewa, kwa sababu ya unabii ambao pengine uliwahi kutumiwa, lakini pengine kwa sababu ya uchungaji uliopewa, kiburi kimeinuka. Ndivyo Mungu anafutilia mbali, alafu kisha anakusaga tiki tiki. Jiwe kuu waliolikataa na sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hakuna wokovu mwingine, hakuna wokovu kwa mtu yeyote ila kwa mimi, Yesu asema hivi. Hebu twende kwa machozi mengi. Tunapoliendea ili jiwe, tujue kwanza kabisa, lazima tujue hawa watu walikwenda. Kuna baadhi ya watu walikwenda, kuna baadhi ya watu walikwenda kwa spidi, walikwenda wakina Anania na Safira, walikwenda kwa spidi, kwa spidi, kwa spidi, lakini baadaye wakajikwaa baada ya kuona viwanja wameuza kwa gharama kubwa, lakini wakadanganya, wakajikwaa, wakafa pale pale. Wengine wamekuwa vipofu, wengine wamekuwa viwete kwa sababu ya kujikwaa kwenye jiwe kuu hili la pembeni. Wamejikwaa. Kwa Mungu, jaribu kunyenyekea, tusije tukafa kwa sababu ya kujikwaa. Mungu alivyokuwa na kuokoa, ana mpango mkubwa na wewe. Hata alipokuwa anajaribu kwamba kuepusha katika hatari nyingi, akijua kabisa huyu mtasimama naye mwisho, lakini anajikuta kuna kiburi kimeongezeka, au kuna namna ambayo anajiona yeye basi amekuwa mkuu na kuharibu watu kadha wa kadha walio chini wake, amewaharibu kadha wa kadha. Ni nani awezaye kustahimili kusimama na wokovu mpaka mwisho? Ni mtu yule mwenye moyo wa kutetemeka, mwenye moyo wa toba na kujikagua kwingi.
Na mwenye moyo wa kuona mtu yeyote anafaa kama nafsi yake au zaidi ya nafsi yake. Kwa lugha nyingine, mwenye moyo huyo aweza kufika. Nje na vitu hivi vitatu ni vigumu sana. Uwezo wa kuhubiri utakuwa nao, uwezo wa kuhubiri utakuwa nao, uwezo wa kuwakusanya mabilioni, mamilioni, malaki ya watu utakuwa nao mkubwa, lakini Mungu hayupo pamoja nawe. Anasema hata kama unatangaza Mungu, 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 kweli kuna baadhi ya watu wataokoka, watajua wokovu, lakini kwako wewe hakuna Mungu kabisa. Jaribu kujikagua wakati mwingi nje na hapo, utajikuta kuwa kama kopo mwingine. Nami nafanya bidii, nafanya jitihada nyingi za kujaribu kumwendea ama kuliendea ili jiwe, ili lisije likanisaga, ili lisije likanivunja vunja. Najaribu kila wakati nimwendee na kuzitafakari hizi njia, maana kuna wokovu nje na hizi njia ambazo nimesikia. Kwa Mungu, natamani uweze kufika mwisho. Ndio kiu ya moyo wangu, na ndio maana asilimia kubwa najaribu kuzungumza vitu kadha wa kadha vitakavyoweza kukubeba hadi ufike mwisho. Hata kama uliacha, lakini ukijaribu kuenda kwa moyo wa toba, yani kitendo cha Mungu kukuacha hai, hata kama umepotoka kiwango gani, lakini kitendo cha Mungu kukuacha hai, basi anakusudi na wewe, ili ukirudi na kutubu kwa machozi, japokuwa kuna gharama kubwa mno za kutubu, lakini ukajaribu kutubu kwa unyenyekevu na moyo wa toba mwingi, ukizitafuta hizi njia, utajikuta umebaki kuwa salama, salama kwenye moyo wako. Hata kama uwezo wa Mungu utatoweka ama atakuwa hana imani sana na wewe, ila ni juhudi yako wewe kumwaminisha Mungu, mimi nimekusudia kuambatana na wewe milele. Ni juhudi yako kufanya jitihada nyingi na kulipa gharama nyingi za kumkaribia Mungu, na neema ya Mungu iwe pamoja nawe